Hii ni The Rain Media na leo hii tuko hapa maeneo ya Kinondoni, lakini wengi pia wanaweza kusema Magomeni ni Mkwajuni. Hapa tumekuja kuzungumza mawili matatu na moja ya star chipukizi zaidi katika upande wa Singeli, maana anakuja kwa kasi ya hali ya juu. Siri nzito tutakuja kujua kwake kipi ambacho ameweza kutuandalia siku hii ya leo, lakini langu jina ni Brina Muhammad na ngoja tuongee naye, maana huko Instagram anajiita kama Msela Msela Smart.
Sasa
Ngoja tujue zaidi, yeye mwenyewe ataenda kutuambia kipi ambacho kinamfanya mpaka amekuja kwa kasi kiasi hichi na mengineo mengi. Msela, safi kabisa.
safi kabisa, mzima afya.
Mzima kabisa. Okay, tungependa kufahamu majina yako halisi.
Jina langu kabisa naitwa Kaimu Omari Mchela.
Okay, sawa. Wengi wanajiuliza hili jina la Msela Smart limetokea wapi na kwa nini MSELA Smart?
Jina la Msela Smart, Msela ni kama yani ni mtu ambaye yule anaishi aloni mwenyewe kama na Msela. Afu jina la Smart ni mtu ambaye yule ni safi kama unavyoniona ni.
Kipi ambacho ulifikiria mpaka kujiita jina hilo?
Jina hilo afu mimi sikujiita, ni nilikuwa naitwa hiyo ungana.
Wamekuita waungwana.
Kwa nikalipenda, mimi najiita naendelea nalo.
Ni kipi ambacho kilikufanya mpaka ukagundua kipaji chako cha Singeli?
Muziki wa Singeli kipaji, mimi muziki wa Singeli nilianza kuupenda kabla ya kuimba, nilikuwa napenda kucheza cheza na kipindi kile kama kwenye game mimi sio kitambo sana. Kipindi kile kwa mtaani kuna muziki ya Singeli ikiwepo na kujaga kina Dogo Niga, MC Zo, kina Sholo Mwamba kitambo, kwa mimi nilikuwa naangalia, nilikuwa napenda sana. Kwa ndio naimba mimi nakaa karibu na kwa najifunza kitu.
Unakuwa unasikiliza unaangalia. Okay, sawa. Ni nyimbo gani ambayo mpaka leo hii ambayo ilikuweza kutambulisha rasmi ukaingia kwenye platform?
Nyimbo ilonitambulishaga mimi, kuna nyimbo niliimbaga na Msomali inaitwa Chizi, na nyimbo nyingine niliimba mwenyewe inaitwa Umalani, nyimbo ambazo zilianza kuninyanyua nikawa nasikilizwa sikilizwa.
Ukipewa fursa au useme ama uchague msanii gani ambao unapenda kufanya naye collaboration, iwe Tanzania ama nje ya Tanzania, ni yupi ambaye ungeweza kumchagua?
Hapo sijajua kama ni Tanzania au nje ya Tanzania.
Kokote pale, iwe Tanzania, tuanze kwanza Tanzania, ungependa nani uende naye kufanya collab?
Kama Tanzania ni Divoice.
D-Voice. Na nje ya Tanzania?
Nje ya Tanzania
Tambua kicheko kwanza.
wapo wengi sana.
Mmoja hapo tutajie.
Mmoja wapo Davido.
Davido. Okay, sawa. Mfano unapewa fursa ya kuweza kuwashauri wasanii chipukizi ambao ndo wanaanza kuchipukia chini chini, kipi ambacho ungeweza kuwashauri?
Kitu ambacho naweza kuwashauri waongeze bidii kwenye game la Singeli na nidhamu pia.
Okay, tumalizie. Kuna tukio gani lolote ambalo la kipekee ambalo mpaka leo hii huwezi kusahau katika hii industry ya Singeli?
Katika muziki wangu wa Singeli tukio kiukweli bwana, sisi wasanii wa Singeli wadogo wadogo tunadharaulika sana ni. Tunadharaulika sana mpaka mtu uje ufike upewe sikio usikilizwe na watu. Unajua kuna kusemwa semwa sana ile ukiachana na mashabiki, bado watu, bado wasanii wakubwa zile za udharau. Kwa hadi mtu aanze kujipambania mwenyewe, onyesha kipaji, onyesha na uwezo.
Okay, haya, tumechana maswali sasa tuje tupige story. Nyimbo yako hii ambayo imetrend mpaka hivi sasa ya Ramadhani, kipi ambacho kilikushawishi mpaka ukaweza kuitoa ama kuweza kuifanya?
Nyimbo ile pale ile ni kuna mwanangu mmoja anaitwa Mbrazili. Ambaye mwenye nyimbo alikuja na idea ile nyimbo tumerekodia humo humo ndani mwezi wa Ramadhani. Chungu cha saba tumerekodia ile pale nyimbo. Tumekuja tumekaa hapo, kaja na vifaa vyote chafu, hebu sikiliza hapa idea, unaweza ukachora ukapata kitu chochote. Alinifuata humo nyumbani. Nikamwambiaje inawezekana. Nikaniambia basi jaribu tuone. Nikaja nikachora, nikaja nikamwambiaje mwanangu nishachora. Akaja akachukua vifaa, akaja napo hadi hapa nyumbani. Nikaja nikarekodi tukaanza, akaniambia kipande chako kizuri sana mwanangu. Inabidi ndio kianze kufungua nyimbo, afu kikae changu mimi, maana changu mimi nilishaanza kiachia kikaanza kutendi tendi.
Kwa mkashirikiana cha kwako na cha kwako pamoja.
Tukashirikiana ile nyimbo tumeimba watu watatu. Mimi, Mbrazili na Tuvani Flavor.
Mapokeo ya hiyo nyimbo yamekuwa ni makubwa kwako wewe ikiwa ndo msanii na wewe pia kuna chako ambacho umekika hapo. Kipi ambacho kiliweza kuwa nacho, yani kama kuvutiwa nacho au furaha namna gani ulikuwa umeipata?
Furaha nilipata ni kubwa sana kwa sababu gani, hata ukiangalia hapa kesho kama ukienda katika mitandao, pita sehemu ya kwanza ya pili utasikia nasikilizwa ile. Afu hata chingine hata hivyo imekuwa kama imezidi kutupa ukubwa ni.
Mashabiki wanazidi kukua na wanazidi kuja kwa kasi. Kipi ambacho watarajie ama kipi ambacho unawaahidi katika msimu huu wa 2026?
Bwana msimu huu, yani umeona huu mwezi wa Ramadhani wote mimi sijalala, kila siku usiku na kesha studio. Kwa Ramadhani itavoisha wewe subiria EP ina nyimbo 7.
Playlist kabisa hiyo.
Playlist wewe subirie.
Kwa tarajia mazuri.
Yani matarajio ni mengi sana, mazuri sana, surprise nyingi sana.
Okay, sawa. Kuna wengi wanaweza kujiuliza. Mara nyingi kuna wazazi tofauti, wengine ambao wanakataa watoto wao, vijana wao kuingia kwenye muziki. Kwa upande wako, wazazi walipokeaje hili swala baada ya kuambia?
Bwana, kiupande wangu mimi wazazi wangu walifurahia nilivyoingia kwenye muziki, maana kwa aina mtaani mtaani kwetu hivyo kwa naishi huko. Maana hata mazingira shule shule nini, yani ilikuwa ni gozi gozi, miosho miosho, shule ikawa nimekimbia, ikawa ni mtoto wa mtaani mtaani ile hivi hivi.
Hapo iko muda gani, yani uko darasa ngapi au form ngapi?
Amna, ni darasa la 6, sikosei, darasa la 6.
Mwaka gani ulikuwa huo?
Darasa la 6 elfu mbili yani 18.
18. Ina maana kwamba kipaji kikianzia mwaka 2018 tuseme, ama ni zaidi hapo?
Kipaji kilianza muda toka nasoma. Kilianza muda, ni muziki nilianza kuupenda.
Tangu uko shule tuseme.
Tangu niko shule nilikuwa naupenda muziki, nilikuwa napenda kusikiliza, mimi ni mtu wa singeli yani.
Unaweza kukaa hivi na masela ukapiga piga ngoma mbili tatu.
Nikaja na kiredio changu, nika play, nikagusa gusa kidogo, ipo hivyo.
Okay, sawa. Wengi wanataka kufahamu pia. Ukiachana na wewe mwenyewe, wapi wengine ambao wakupa msukumo wa kuzidi kupiga hatua katika hii sanaa yako?
Msukumo wangu mimi ni mwanangu my brother Msakadele. Ni mtu ambaye ana push push sana na ni wangu, na ni mtu ambaye anishauri na shauriana. Ni mtu ambaye siwezi kumpinga, ni mpaka nafika hapa mchango wake upo mkubwa.
Okay, sasa nakupa fursa. Muelezee Msela Msafi nje na ndani ya sanaa.
Bwana Msela Smart kama unavyoniona ni niko safi na ni mtu ambaye mwenye nidhamu na heshima. Pale rafiki zangu wa karibu na ndugu zangu ambao washai kukutana na mimi watakwambia, yani sifa sijisifii mimi, watakwambia wao wenyewe, bwana yule msanii yupo pisi kishenzi, yani sio mtu ameosha mwisho, sio mtu anaona kama kitu hajakipenda anakuambia mimi sijapenda. Kama hapa hata kama mkiongea bei ya business mkashindwana na kunyoshea hapa mimi nimeshindwa.
Sasa mbona kiufupi hujatoa historia hivi hivi ile? Yaani ndio maana nakupa fursa jielezee, yaani maliza, jimalize. Maana nataka wasanii, nataka mashabiki wakujue vizuri zaidi.
Nijimalize kabisa. Mimi kama unavyoona Msela Smart, mimi kama mimi yani na geng yangu ambayo ni hapa unaiona hii.
Sasa tunaona mambo mengine umeacha muhimu hayo.
Masela Smart. Mimi mwenyewe ndo CEO kiongozi na wasanii wangu watatu ambao naendesha na mimi mwenyewe ni wanne. Kwa hiyo kikubwa ni ambacho nilikuwa nakiomba ni support, tuendelee kusapotiana katika muziki wangu, naendelee kutusikiliza, tupe sikio, maana kuna mimi bila wao na wao bila mimi.
Okay, yes, huyu ni alikuwa Msela Smart. Nadhani tumeweza kumsikia na kujua kile ambacho alichonacho na huenda pia anatarajia kukitoa kwa ni mashabiki kikubwa, muweze kuwa macho kukijua kile ambacho ameweza kuandalia hususan katika msimu huu mzima. Mpaka hapo kashakwambia kabisa ana playlist ambayo ina ngoma 7 ziko mbioni kuachiliwa. Anasubiri tu hichi kipindi cha Ramadhani kiweze kuisha ili aanze kuachia na kuweza kuzipata kuzifuatilia vizuri. Endelea kufuatilia katika mitandao ya kijamii, ndio hiyo unatumia msanii Msela Smart kote.
Msela Smart. Ya Instagram natumia kama Msela Smart, TikTok huku na YouTube wapi naenda kama Chafkila Msela Smart.
Nadhani umemsikia. Basi kinachokupaswa ni kuweza kupita katika mitandao ya kijamii kama jina hayo ambayo ameweza kukwambia, ili uweze kuleta nguvu yako na kumpa motisha kuzidi kutoa ngoma nyingine nyingi, na pia azidi kwenda viral katika soko hili la Singeli. Langu jina ni Bruna Mohamed na niko na Msela Smart. Hadi wakati mwingine, shayo.